Mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi upande wa Nairobi ambapo waandamanaji wameandamana kwa vikundi vingi zaidi kuweza kupinga uapishaji wa Kithure Kindiki, ambapo town Nairobi upande wa CBD hakukaliki, maana waandamanaji ambao wameweza kupinga uapishaji wa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Ukikumbuka vizuri, leo ndio siku ambao Kithure Kindiki amekuwa akiapishwa kama mdogo wake rais, mdogo wa Rais Ruto. Waandamanaji hao wameweza kulalamika zaidi na zaidi, wakiweza kusema walibebwa vibaya ama walitumika vibaya, ama kesi ya Rigathi Gachagua basi haikufanyika kwa njia ambayo iliyofaa, na ndiposa wameweza kuandamana kwa wingi. Ijapokuwa maandamano yalikuwa ni maandamano ambayo ni maandamano ya amani, maandamano ambayo wameweza kuzunguka town wakiimba nyimbo ambazo wakisema Ruto must go, Kithure Kindiki pia naye pia aweze kufuata hiyo njia. Ni jambo ambalo wananchi wengi wameweza kupendezwa nalo, lakini wengi wao wameweza kuonekana kuweza kuchukizwa na jambo hilo, huku wakiweza kusema serikali ambao walioweza kuichagua ni serikali ambao haijali hata kidogo. Ingawa wengi wameweza kusema kuna 2027 ambapo watajitokeza wengi na kuweza kufanya maamuzi yao ya mwanasiasa bora. Huku Kithure Kindiki akiweza kuapishwa, ni wengi ambao wameweza kuhudhuria, ikiwa bibi yake ameweza kuhudhuria, samahani wiradhi, ameweza kuhudhuria kuapishwa kwake Kithure Kindiki. Kuna Hassan Joho pia ameonekana kuweza kuhudhuria, kuna Karen Nyamu pia ameonekana kujitokeza, na pia Rais Ruto pia ameonekana kuweza kujitokeza pale kuhudhuria Kithure Kindiki basi akiapishwa kama mdogo wake kutoka leo. Ukikumbuka vizuri Kenya kutoka leo Kithure Kindiki basi atakuwa mdogo wake wa Rais Ruto. Wengi wakiuliza nafasi ambayo Kithure Kindiki alikuwa ni nani, je ameweza kuchukua? Ingawa imeleta tashwishi zaidi na zaidi. Nafasi hiyo imeweza kuchukuliwa na Musalia Mudavadi, ndiye ambaye ameweza kupewa hiyo cheo ya kuwa Minister of Interior, ambaye ndiye atakuwa anachunga mambo ya kisheria, itakuwa ya Musalia Mudavadi. Ni jambo ambalo limeweza kuchukuliwa na Wakenya wengi zaidi na maoni mengi zaidi Wakenya wameweza kutoa kutokana na jambo la kumwapisha Kithure Kindiki, wengi wakionekana kuwa na furaha zaidi, haswa upande wa Meru, wengi walilala wakipiga nderemo, vilio, vicheko, wakisherehekea mmoja wao ambaye ndio Kithure Kindiki kuweza kuapishwa kama mdogo wa rais, jambo ambalo limewafurahisha zaidi zaidi, huku wengineo wakiweza kutoa maoni yao ambao hawajaweza kupendezwa na jinsi Ruto ameweza kumfanyia mdogo wake basi Rigathi Gachagua. Ni jambo ambalo kwenye mitandao limetoa matamshi mengi zaidi, huku wananchi wakitoa maoni. Haya ni misemo ya wananchi kadhaa.
Kuwa tumefurahia hata kidogo venye umefanyia mtu wetu, lakini sisi sio wajinga venye unafikiria. Sisi ni watu werevu. Pengine ulikuwa unafikiria tutafanya mrurugano ama nini, lakini hakuna kitu tutafanya. Hata ufikiria utatuua, hakuna kitu utatuua. Tutavumilia hivyo mpaka 2027. Hivyo umefanya, Kindiki ni wetu hata sisi pia, na tutavumilia. Na huyo Kindiki atakuwa nyuma ya Gachagua 2027. Utajua Kikuyu ni werevu kuliko hao wengine unafikiria. Hao watu umepea pesa, endelea kuwapea, kuwahonga, lakini utawahonga mpaka 2027. Hakuna kitu kama hicho. Endelea hivyo hivyo tu. Rigathi, kuja hapa uongee na watu wako, ukule mzuri, ungojee 2027 na Mungu atakuweka hapo mpaka mwisho.
Jina naitwa Eunice Daru. Mimi ni mfanyaji kazi wa hapa Karatina. Tumekasirika sana juu ya kuondolewa kwa mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua. Tunamjua na tunamtambua. Yeye amefanya kazi hapa na ndiposa tulimpatia President Ruto waende na yeye. President Ruto alikuja hapa akatuambia tumpatie huyu kijana waende wafanye kazi na yeye, na tukampatia. Saa hii amemwacha, sijui kwa nini amemtega, na yeye ni mfanyikazi. Asituambie ati Rigathi ako na ukabila, hana ukabila hata kidogo. Yeye anasimama na Kenya mzima na anapenda watu wote. Hiyo makesi wamemwekelea hatuyatabui hata kidogo, hata nini hatuyatabui. Huyo kinini, huyo Kindiki amewekwa hapo, ajue yeye ako nyuma ya nini, ya president, na ni vile ananyenyekea chini ya president. Hata yeye ndani ya moyo wake hafurahi juu ya ni mwenzake ameondolewa kwa kiti akalie kwa hiyo kiti, na hiyo kiti sio chake, kiti chake ni ya CS. Wacha akalie kitako, waachane na kiti ya Rigathi juu amefanyia kazi, amefanya mali yake, ametoa mali yake, amejitolea kwa mwili, alituacha sisi na tukamwacha. Tutulia sana hapa sokoni tukiambiwa tumpatie nini president aende na yeye. Tumekasirika sana juu ya kuondoa hiyo Rigathi wetu, na ana kesi, na ni kesi ya bure ya kuwekelewa. Kusimama na watu wa Mount Kenya si kumaanisha ati ni ukabila. Hiyo sio ukabila amefanya, alikuwa anasimama na watu wao. Juu lazima uangalie, hata president wetu anaangalia huyo nini, anaangalia kwao Kalenjin, yeye ni Mkalenjin, hawezi acha Wakalenjin wao. Ni sawa, lakini anasimama na kila mtu Kenya mzima. Rigathi hana ubaguzi, tunamjua amekaa na Moi akiwa DO, na alikuwa ni Mkikuyu, na alikuwa anafanya kazi na nini na Moi, na alikuwa DO, hakuwa na ubaguzi. Wale walikuwa wanampelekea kesi ya uDO, alikuwa anafanya, anatatua yote, na anasimama na kila mmoja. Kwa hivyo tuko na hasira sana, hata watoto wetu.
Lakini tumeshindwa, maana deputy president ameondolewa kwa kiti chake. Tunashindwa ni sheria gani wamefuata, maana sheria huwa inafuatwa kila wakati, lakini tunaona hawajafuata sheria, maana walikuwa wanasema watafuata sheria na sheria hawajaifuata. Deputy siku ya jana alituambia tukiwa kwa mazishi tuvumilie, kuna kitu anajua itatendeka, lakini hatukuwa tunajua ni kuondolewa ataondolewa. Lakini hata kama ameondolewa, tuko na imani lakini tunashindwa hii serikali tutakuwa naye na imani, maana president kuna wakati alikuwa amesema hatafanya mtu kama vile alifanywa. Sasa amemfanya na mwaka wa pili. Tunashindwa kama deputy president anaondolewa kwa kiti, na sisi wana Kenya tutakuwa wapi? Hata ukinipeleka kotini tutakuwa wapi? Maana kunaonekana ni kama pesa inatumika, sio sheria ya Kenya inatumika. Na pesa ikitumika, mtu mwenye ambaye hana pesa atatumia nini? Si ni panga tu. Lakini Mungu atatulinda.
Jina naitwa Pileto Wamoyo Ndegwa na ile.
Usisahau kusubscribe hapa kwenye Chosen Boy KE kwa mengi na mengineo zaidi.